Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kuongeza ukubwa wa biashara ya duka ni mwendelezo wa video za programu ya Good Morning Tanzania inayotayarishwa na Tan Business Channel. Wajasiriamali wengi wa Tanzania, biashara zao za maduka haziongezeki ukubwa miaka nenda miaka rudi. Sababu kubwa inayofanya biashara za duka kudumaa ni kutofahamu mbinu za kutekeleza kuongeza ukubwa wa duka. Inapotokea biashara ya duka haiongezeki ukubwa kama ilivyotarajiwa, hali hii hukatisha tamaa mjasiriamali. Ni mikakati gani muhimu inabidi itekelezwe na mjasiriamali ili biashara ya duka iongezeke ukubwa? Kwenye video hii nitaeleza mikakati mitatu ya kutekeleza ili kuongeza ukubwa wa biashara ya duka. Sasa hebu tuangalie mikakati mitatu ya kuongeza ukubwa wa biashara ya duka. Mjasiriamali inabidi atekeleze mikakati mitatu ifuatayo ili afanikiwe kuongeza ukubwa wa biashara ya duka. Namba 1, mkakati wa kupunguza gharama ya kufanya biashara ya duka. Biashara zinazofanikiwa kupanuka ni zile ambazo mmiliki wake anapunguza gharama za kufanya biashara. Gharama zako za kufanya biashara ya duka zinatakiwa ziwe za chini zaidi kuliko zile za washindani wako. Maeneo ya kupunguza gharama za kufanya biashara ya duka ni kama ifuatavyo: gharama za kununua bidhaa za duka, gharama za kusimamia biashara ya duka na gharama za kifedha za biashara ya duka. Ukifanikiwa kupunguza gharama za kufanya biashara ya duka, inakupa nafasi ya kupunguza bei za bidhaa kuwa chini kuliko za washindani wako. Namba 2 ni mkakati wa kutofautisha biashara ya duka lako na wapinzani. Biashara zinazofanikiwa ni zile ambazo zinajitofautisha kwa kuwa na bidhaa ambazo ni za ubora zaidi kuliko za washindani. Kujitofautisha kunaweza pia kuwa kwa aina ya huduma inayotolewa kwa wateja kuwa ni bora zaidi kuliko washindani. Jambo la msingi hapa ni kuwa wateja ndio wanaotakiwa kutofautisha ubora wa bidhaa na huduma vikilinganishwa na maduka ya washindani. Mifano ya kutofautisha biashara ni pamoja na saa za kufungua duka, ufungaji wa makasha ya bidhaa zilizonunuliwa na wateja, utoaji wa usafiri kwa wateja wanaonunua bidhaa nyingi na kadhalika. Namba 3 ni mkakati wa kuweka msisitizo katika kila unachofanya. Unapochagua mkakati wa ushindani katika biashara ya duka, hakikisha unaweka msisitizo katika kile ulichochagua. Kama umeamua kutumia mkakati wa kupunguza gharama za uendeshaji biashara, basi unatakiwa kuweka msisitizo wa kupunguza gharama za uendeshaji. Vile vile unaweza kuweka msisitizo wa kupunguza gharama kwa kundi fulani la wateja au soko fulani la wateja, ambapo kwa lugha ya biashara wanasema niche market. Sasa hebu tuangalie mifano ya mikakati ya kuongeza ukuaji wa biashara ya duka. Namba 1, kutoa usafiri kwa wanaonunua bidhaa nyingi za dukani. Ili kuvutia wateja, inashauriwa kutoa huduma ya kusafirisha bidhaa bure kwa wale wateja wanaonunua bidhaa nyingi kwa mpigo. Namba 2 ni kupunguza bei za bidhaa kwa siku maalum. Njia mojawapo ya kushawishi wateja wanunue bidhaa nyingi ni kupunguza bei ya baadhi ya bidhaa kwa siku maalum, kama vile wakati wa sikukuu.
Namba 3 ni muda tofauti wa kufungua au kufunga biashara. Kuweza kukabiliana na upinzani ndani ya soko, inashauriwa kubuni aina ya utoaji wa huduma kwa wateja iliyo tofauti na wapinzani wako wa biashara. Mfano mmoja ni kuchagua muda tofauti wa kufungua na kufunga biashara ya duka. Namba 4 ni kutoa zawadi kwa wanaonunua bidhaa nyingi. Kuweza kukabiliana na upinzani, unaweza kuanzisha utaratibu wa kutoa zawadi kwa wanunuzi wa bidhaa maalumu wakati fulani wa mwaka. Mfano mmoja ni pale unapotoa zawadi ya mswaki kwa kila mteja anayenunua aina fulani ya dawa ya mswaki. Tumefika mwisho wa mada yetu ya jinsi ya kuongeza ukubwa wa biashara ya duka. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Good Morning Tanzania. Asante na karibu tena.